Mandhari nzuri kwelikweli ambayo inaonekana pia ya jiji la Mbeya, uwanja ambao hii leo tutakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, wakiwalika wananchi Young Africans kutokea Dar es Salaam Tanzania. Kama ambavyo wanaonekana hapo, Kasimu Mdoe, Muhammad Mkono pamoja na Mataka, wakati Sif Amon. Kama ambavyo inaonekana Djigui Diarra kwenye milingoti mitatu, Israel Patrick Mwenda. Na ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa timu zote mbili. Kipenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni kuarifu mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana tutazame mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Nyota raia wa Ivory Coast amecheza soka lake Jamhuri ya Czech, jaza ndani kucheza na utosi unababatiza mpira ule, bado anakaa vyema Ibrahim Abdullah Hamad na ngoma ile inakwenda nje, ameshindwa kumiliki mpira vyema Mohamed Doumbia. Ngoma ile ilikwenda, angalia utosi wa Ibrahim Abdullah Hamad, utasifu safu ya ulinzi ilikwenda ikamzonga zonga na mtia mazonge yale, akazongeka. Mpira ulikwenda ukagusa kwenye paji la uso la Mateo Anton Simon. Ibrahim Abdullah Hamad amevuta mpira mrefu lakini amefika Maxi Mpia Nzengeli, maridadi sana ile, vitu vyangu kabisa. Ibrahim Abdullah Hamad kizungumza mawili matatu na Baraka Philemon. Tazama namna ambavyo Pacome Zouzoua tu vitu vile ambavyo alikuwa akivifanya, kama anakwenda anakataa, inaitwa namupa na munyima ile, akapita akaondoka akaenda zake. Max Mpia Nzengeli, utulivu wa kutupwa mithili ya anayetunga uzi sindano usiku wa giza, akaipokea akaitia kwenye pakacha ikakubali ile. Na hapa Chibada Omari alizunguka mithili ya pia akawaacha wachezaji wa Yanga wapite na waende zake. Mechi moja nzuri kweli kweli kuitazama na kuisimulia pia. Huyu ni Yahya Suleiman Mbegu, ananyunyiza mpira mrefu ndani kule sasa, amepita Beno David Kakolanya, anakwenda na umeza sasa moja kwa moja na anakwenda kwenye himaya yake ile akijimwaya mwaya. Pacome Zouzoua anautazama mpira ule. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Mechi nzuri kweli kweli kuitazama baina ya Mbeya City wanakoma kumwanya dhidi ya wananchi Young Africans. Wakati huo huo pia akiwasiliana na mwamuzi wa mezani pale kuona kama mambo yaende sawa, Bin Sawia naye anamwambia naam. Kipenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa, ishara ya kwamba ni wakati sasa wa kwenda kuzianza. Yanga wanakuja, pasi ya kupenyeza ile, Andy Boyeli amekwenda chini, Boyeli mwenyewe na kuteleza si kuanguka, amenyanyuka, lakini mpira ule ulishakwenda kwenye himaya ya mlinda lango. Takufanyaje Max? Ananyunyiza kona nzuri ndani na pako mafuta na mlinda mlango Beno David Kakolanya. Maridadi sana ile, Beno David Kakolanya ameuparaza mpira ule, umekwenda nje na utakuwa ni mpira wa kutupwa. Tazama mikono ya Beno David Kakolanya ilivyofanya kazi yake, vinginevyo Pacome Zouzoua alikuwa pale. Max Mpia Nzengeli inachanjwa ndani kule sasa, Pacome babatiza mpira ule tena, la haula, anakata pasi ndani akimtafuta Max. Shuti lake Max Mpia Nzengeli linakwenda juu ya lango. Ulitengwa mpira ule na Andy Bobo Boyeli, lakini isivyo bahati, shuti la Max Mpia Nzengeli amelipaza juu ya lango, mwenyewe haamini kile ambacho anakiona. Max Nzengeli, Azizi Andabwile cheza na utosi bado, cheza mpira anakwenda kucheza side net. Huyu Azizi Andabwile huyu, weka mbali na watoto. Azizi Andabwile ni mtu mbaya kweli kweli. Aliupiga ule mpira na utosi ukaenda ukagonga, alafu akaucheza tena ukaenda ukacheza kwenye nyavu za pembeni. Jezi nambari 3 anasogea pale Peter Samson Mwalianzi, na hii sio kadi ya kliniki ama kadi ya gari. Alijitahidi kweli kweli kwenda kumdhibiti Max Mpia Nzengeli na akafanikiwa, lakini akajikuta anayafanya madhambi. Mpira wa ikabu ule sasa, jaribio la mbali na ukamata na uchezo unakwenda nje, mpira ule umezaa kona. Beno David Kakolanya alikuwa pale Andy Boyeli. Jezi nambari 26 msimu uliopita ilikuwa inavaliwa na Pacome Zouzoua.
Mpira ule wa Celeste Ekwa. Ninavyozungumza nawe dakika 70 za mchezo zimeshaondoka, bado hakuna bao kwa timu zote mbili. Kocha msaidizi huyu akigeuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno. Edo inachanjwa kona nzuri ndani kule, inapita bila ya kupingwa. Namna gani? Mawe, mpira ule umepita pale, umepitaje? Ndio swali ambalo anajiuliza Beno David Kakolanya, umepitaje? Na Azizi Andabwile Mwambalaswa alikwenda akaucheza mpira ule na kichwa, lakini akiwa kimejaa sawa sawa, ukapita kwa Pacome na ukawapita wachezaji wote wa Young Africans. Edmond John jaza mpira mzuri mbele huku Baraka anakaa uzuri kweli kweli kwenda kuondosha mazonge na mauzauza yale, lakini anaonekana kama anajichanganya mwenyewe hapa na Shedrack Isaka Boka jaza ndani, nafasi namna gani ile! La haula. Andri Bobwa Boyeli alitaka kufanya jambo hapa. Nilikwambia msimu uliopita akiwa na Sekhukhune United ya Afrika Kusini alimaliza na goli 6 tu. Peter Samson Mwalianzi amepita kama jina lake linavyosema. Ingizwa ndani kule sasa, nafasi hii kwa Koma Kumwanya. Jaribu lakini isivyo bahati amedhibitiwa na kibendera cha mwamuzi kimenyooshwa, ishara ya kwamba alikuwa kwenye eneo la kuotea Daniel William Lukandamila. Ni dhahiri kwa mujibu wa picha kwamba Daniel William Lukandamila alikuwa karibu zaidi na mstari wa lango la wapinzani kuliko wapinzani wawili. Michezo anakataa Azizi Andabwile, wanaondoka hao Mbeya City wanakuja. 1 2 3. Shuti la mbali unakwenda unacheza kwenye nguzo na mgusa Djigui Diarra. Hey. Almanusura hadithi ibadilike hapa. Hey. Almanusura shuti la Eliud Ambokile likaenda likacheza. Edmond unakwenda nje ya mpira ule. Hey. Ah! Umekula chuma, mpira umerudi dimbani ule. Alafu Beno David Kakolanya alikuwa kama kajisahau hivi anasoma gazeti. La haula. Angalia mkuki huo ambao umekwenda kula chuma ukarudi dimbani. Mechi imekuwa na kasi kweli kweli. Wanaondoka wao sasa. Daniel William Lukandamila, nini kinakwenda kutokea? Daniel William Lukandamila anamfinya utamu, 1 2 3, nafasi hapa. Anakuja Vitali Chibet Mayanga anaicheza maridadi mna Djigui Diarra. La haula. Wanapoteza nafasi ya dhahabu hapa Koma Kumwanya. Moja kati ya mechi dume sana. Tazama hii ya Daniel William Lukandamila, akamkunja utamu mpaka akakubali. Akapiga pasi moja hasanati. Lakini Djigui Diarra kwa umakini wa kutupwa anaipangusa ile. Ni miongoni mwa walinda milango bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Na thubutu kusema hivyo. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine katika jiji la Mbeya. Hakuna mbabe kati ya Mbeya City wanakoma Kumwanya dhidi ya Young Africans. Moja kati ya mechi bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi kuu ya NBC. Vitalis Jimrod Mayanga bila shaka atakuwa anajilaumu kweli kweli. Full time Mbeya City 0 Yanga 0. Mimi ni mzee wa unyo unyo, naitwa Hassan Ahmed.